Samahani, naweza kulipa kwa simu?
Sister, utanipaje kwa simu wakati mimi simu sina?
Ni bahati mbaya tu nimesahau pochi yangu nyumbani.
Oa, mimi nachotaka hela yangu, sitaki maelezo mengine.
Basi sawa, basi nipeleke kwa wakala alipo karibu labda nitoe hela.
Ah, nilipe kwanza nikupeleke kwa wakala.
Sasa kaka ni mzima kweli wewe?
Oa sister, nisikize vizuri. Oa, mimi nachotaka hela yangu, sitaki maelezo mengine. Kama vipi nachukua simu yangu afu utaniletea 2000 yangu kijiweni.
Ni kwa sababu ya shilingi 2000 uchukue simu yangu?
Oa, usijitie zesheni, ushanielewa?
Hebu kaka, naomba usinichanganye, hebu usinichanganye bwana.
Oa, wewe sister.
Yaani shilingi 2000.
Oa sister, nisikilize. Oa.
Hey. Shida nini tena?
Ha.
Oa kamkubwa, umeona huyo sister? Mimi nimemtoa mbali huko, nimemleta huko, dakika mwisho anafungua pochi mara anaangalia huku. Mimi simuelewi, namwambia hela yangu hataki kunipa.
Eti dada, tatizo ni nini?
Andai pesa yake ya boda.
Shilingi ngapi?
Shilingi 2000.
Bro, yaani shilingi 2000 ni kitendo cha kumsumbua dada watu namna hii, kumzalisha hivi?
Oa kamkubwa, umeona hii chuma hii? Hii ya bosi, jioni anataka kipande. Alafu dakika mwisho nimchekee mchumba tu kamkubwa. Sasa tufagilii babu, sisi tunafanya kazi.
Sawa. Sawa. Sawa bro, hii ni kazi, lakini wewe kumzalisha watu wote kuelewa kwamba mtu amzalisha kwa shilingi 2000.
Oa sister, oa mimi nataka hela yangu, mimi sitaki maelezo.
2000 tu. Ah, okay sawa. Kama shilingi 2000 mitatu, lakini hii sio utaratibu sisi wa Afrika. Sawa. Kama shilingi 2000 shika.
Oa baridi kamkubwa, sema hivyo sasa tufagilie hao babu.
Kaka asante.
Dada, kuwa na amani sana. Kuwa na amani.
Asante kaka.
Vitu vingine vidogo vidogo mnamaliza jamani.
Mwenda pole nikazikwa mazima, sikuwa na maana kwako. Haya, sawa basi. Haya, sawa basi. Haya, sawa basi. Haya, sawa basi. Nikisema sopenda tena taudanganya moyo.
Haya, wewe vipi kuhusu mwenzio?
Nani tena?
Nani tena? Kwani umekuja na nani pale?
Ah, babe bwana, hata usijali, nitakachokula mimi na yeye atakula.
Haikuwa lengo. Lengo liko uje peke yako. Kwani unakuja na wenzio? Eh? Unakuwa mtu mdogo mama.
Usijali bana. Alafu yule rafiki yangu alikuwa anakusifia sifia kwamba sijui chips zako tamu. Mimi naona wivu.
Okay, sawa. Haina shida. Leo nawekea kila mtu sahani yake. Sawa. Ila next time atalipa yule.
Sawa, kipa.
Eh. Tangulia maana si unajua tena kimsingi changu ndo kwanza nadunduliza. Haya mama. Tangulia nakuja eh? Eh mama.
Maana hizi pombe zote kanywa kwa ajili yangu au? Naliwezaje kulala usiku mzima nje kwangu? Hii inaashiria nini? Ni kwamba ananipenda au? Sasa kama ananipenda, kwa nini aniite Melina? Na kwa nini anipige kibao mbele ya ex wake? Lakini kwa nini mimi niko hapa? Ee Mungu, naomba nisaidie.
Jamani babe, kwa ndo unaondoka hivyo?
Naenda but usijali. Na nimeona nisikusumbue kwa sababu najua umechoka sana. Na kuhusu breakfast tenda kunywa kazini.
Usijisikie vibaya lakini.
Usijali, kuwa na amani. Kaone vile.
Nini bana?
Unajua nini? Penzi lako ni tiba maradhi yangu yote ya mwili. Last night nilijiona niko dunia nyingine kabisa.
Usiseme hivyo bana, mimi naona aibu.
Wewe ni zawadi niliyobarikiwa na Mungu na una kila sababu kupewa sifa hizi kwa sababu hazina uongo wowote ndani yake, na kikubwa zaidi na enjoy sana mapenzi yako.
Wewe una maneno wewe.
Usijali mama. Acha mimi basi nikuache.
Takumisi.
Takumisi zaidi. Baki salama. I love you.
I love you more.
Bye.
Kama kine.
Okay.
Epi. Epi.
Usirudie kufanya hivyo tena. Sipendi na nishakukataza. Unaweza kuniambia kwa nini niko hapa?
Hapana.
Niko hapa kwa sababu ya upendo wangu kwako.
Pole kwa baridi la juzi. Sikujua kama ulilala pale nje. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Huna haja ya kuniomba msamaha wakati mimi ndo nimesababisha kila kitu. Naomba unisamehe na nikuahidi sitokuumiza tena moyo wako.
Babe, promise?
Yeah, I promise. Asante kwa kunisamehe mpenzi wangu.
Babe.